Mungu akanibariki na akanipea promotion. Ukifanya hiyo kazi ambayo unaifanya kwa sababu ya kufurahisha wewe tajiri wako, utabaki kuwa mtumwa kila siku. Lakini ukifanya hiyo kazi kwa sababu unamfurahisha Mungu, tajiri akue asipokuwa, uifanye kwa uaminifu, Mungu atakupa promotion. Ndivyo kazi ya Mungu ilivyo. Ukifanya kwa sababu unafanyia mtu, hakuna mahali
utaenda. Bwana Yesu atukuzwe. Nirudie tena. Eh? Wangapi wameajiriwa kazi? Nataka kuongea na nyinyi. Ukitaka Mungu akubariki na kesho uje uwe na ofisi yako, hiyo kazi ifanye kama yako. Narudia, ukitaka kubarikiwa, tajiri wako awepo asikuwepo, ifanye hiyo kazi ukijua kuna Mungu anayekuona. Ifanye kwa bidii na Mungu atakuinua. Lakini ukifanya kwa sababu tu ndio upate mshahara, hiyo pesa itakusaidia. Siku zote pesa za haramu haitakusaidia. Mwanangu, ukifundisha hawa watoto waelewe zaidi na utamani waelewe zaidi, hiyo mshahara ambao unapata hata kama ni kidogo, utashinda mtu anayepata pesa nyingi kushinda wewe, maana yako itakuwa ya halali. Bwana Yesu atukuzwe. Mwanangu, ukifungua hizi shule si kwa sababu upate pesa, ufungue maana utamani watoto wasome, wawe werevu, wapite mitihani, wawe watu wa maana. Hizo pesa unapopewa na wale
wa nini
wazazi zitakuwa kidogo, lakini zitakusaidia. Kuna mtu amenielewa? Hiyo ndio pesa ya halali. Lakini ukifanya na useme mimi sina haja, wasome wasisome, mimi sina haja, bora mimi nilipo mshahara, hiyo sio pesa ya halali. Bwana Yesu atukuzwe. Mwanangu, ukiangalia zile CCTV uziangalie vizuri na ufanyie kazi kuliko yako, ukijua kwamba kuna Mungu anayekuona, na uhukumu kwa haki na ufanye kwa haki pasipo ongo. Usipende riba. Hata ukipata kidogo utafanikiwa kuliko watu wanayetoza riba. Bwana Yesu atukuzwe. Ndivyo nyinyi mnayefanyia Mungu kazi. Mkifanya hii kazi ya Mungu, ndivyo wachungaji. Tukifanya hii kazi ili tupate pesa, hata mtu akikupea pesa na hajafanikiwa ni laana kwa watoto wako. Bwana Yesu atukuzwe. Hata ukija kudanganya mtu akutolee pesa mingi kiasi gani, hata akakupa mamilioni, lakini umemdanganya ili ufanikiwe. Unahubiri injili kwa sababu ya kufanikiwa, hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini ukitamani hao watoto wajue Mungu na ufanikiwe na waombe na hudumu katika maombi kila siku, si lazima watoto wote waje wakubariki. Mungu ataleta mtu mmoja atakubariki, utakunywa na utakula. Waweza zaa watoto 10 na mtu amezaa mtoto mmoja, lakini mtoto mmoja anaweza kuwa nyota kuliko aliyezaa watoto 10. Bwana Yesu atukuzwe. Waweza zaa watoto 10, lakini si wote watakusaidia, ni mmoja tu atakusaidia. Bwana Yesu atukuzwe. Unapokuwa ukifanya kazi ya Mungu kwa sababu unafanyia Mungu, Mungu atakulipa. Mwanangu, wakija watu kukusengenya, kukupiga vita na kukukataa, si lazima ujibishane nao. Ni heri uwaambie mbarikiwe na wakurudishie mabaya. Utakapoenda katika maombi, yale ambayo ni wajibu ya wale watu wakasema mjinga, ukaambia ubarikiwe, utalipwa baraka Na watalipa ujinga. Kile unachokitoa katika mdomo wako kipime kwanza, maana huwa kinaenda alafu kinarudi. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hata watenda dhambi,
Unajua hata dhambi ni gharama.
Hata makahaba lazima wagharamike. Hakuna kitu ambaye hakina gharama. Bwana Yesu atukuzwe. Hata kwa Mungu lazima ugharamike. Bwana Yesu atukuzwe. Hata makahaba lazima wagharamike. Lazima watafute zile vitu waweke, lazima watafute lipstick waweke, lazima watafute ile nguo ya kufinya mwili waweke, ndio waweze kukubalika na makahaba wenzao.
Kama mjaiona yule mtu ambaye anavaa manguo za kikahaba anaolewa na kahaba tu.
Ukijiheshimu utaheshimiwa. Ambia mtu hicho kitu, mwambie ukijiheshimu utaheshimika. Bwana Yesu atukuzwe. Ukijiheshimu utafanya nini? Utaheshimika. Ukijiweka katika level fulani, ndivyo watu wa hiyo level watakutafuta. Ukiwa mtu wa kukunywa pombe, utaunganishwa na marafiki wa pombe. Ukiwa kahaba, utaunganishwa na makahaba. Ukiwa mfanyabiashara, utaunganishwa na wafanyabiashara. Ukiwa mwalimu, utaunganishwa na walimu. Ukiwa pasta, utaunganishwa na mapasta. Uliza mtu, wewe ni nani? Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tamani sana kukaa maisha yako. Usitamani kuishi maisha ya mtu mwingine, yataumiza roho. Ukiona mtu ameweka wivu kwa kichwa, usitamani kuweka wivu kwa kichwa, kwa sababu haujui mahali anatoa hizo pesa. Huenda mshahara wako ni kidogo, itafanya uingie kwa madeni kwa sababu ya wivu. Na wivu inawekwa siku mbili tatu, imetolewa. Bwana Yesu atukuzwe. Wivu inawekwa siku mbili tatu, inatolewa. Hiyo pesa ungejinyima ununue mbuzi, itazaana. Ule mtoto mwenye ako kule nyuma utasomesha kupitia mbuzi au utakopa loan. Bwana Yesu atukuzwe. Usitamani kuishi maisha kama ya mtu mwingine, tamani kuishi maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiona mtu amevaa nguo ya sliti inafika hapa, usitamani kuivaa. Maybe amevaa kwa sababu wanaume wa watu wamfuate. Wewe utavaa ukiwa innocent, utaingizwa roho ingine pasipo kujua. Ukiona mtu amevaa longi na macho na mdomo, usitamani kuvaa, maana ni swag. Swag maana yake ni against God. Hawa watu, shetani akituma roho ya kiburi ndani yao, itabidi wapate, maana wana roho ya swag, na swag ni against God. Roho ule mchafu atakuingia kwa sababu umevaa vitu zake. Ama
ukiona mchezaji
amevaa nguo ya uchezaji, ako na roho ya uchezaji. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiona mchezaji amevaa,
ukiona huyu madam amevaa nguo za uchezaji, si wewe unavaa nguo za uchezaji za kuruka?
Kwa nini alipewa yeye peke yake? Maana ana roho ya uchezaji. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini wewe ukisema uvae hizo nguo na uende kwa kiwanja, ukiitwa mchezaji, usikasirike.
So ukivaa nguo zinayeshika makalio, ukiitwa kahaba, usikasirike. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ukivaa zile nguo ziko na macho na uone wasichana wengi wanakufuata, usikasirike, maana hizo nguo ni zao. Bwana Yesu atukuzwe. Ni vizuri utamani kuishi maisha yako unayetosheleka nayo, ili usije ukatamani ukaingia katika majaribio. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiona nimevaa hii joho, usitamani kuivaa. Bwana Yesu atukuzwe. Ukitamani kuivaa, lazima uwe na tabia ya kitumishi. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiitwa Mkristo, jua umetangaza vita na shetani. Wakati unachelewa kuingia katika maombi, ukiona vita zimeingia katika nyumba yako, vita ya magonjwa, vita ya umaskini, vita gani, vita, jua kuna mahali umeanza kuregea. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiona kuna vitu vimeanza kuvamia katika maisha yako, shetani huanza kwa Mkristo na roho ya hasira. Jua shetani ameanza kupiga hodi, na ukiruhusu ingie ndani yako zaidi, kuna roho itaingia ndani yako zaidi. Bwana Yesu atukuzwe. Paulo anasema hivi tunaposoma kitabu hiki, Paulo anasema ya kwamba yale ambayo nilitamani kufanya siyafanyi.
Ukitaka kujua mtu leo amelala wapi leo usiku, mkazie macho, muangalie macho, tunaangalia chini hivi. Ukitaka kujua mtu
Mtu aliyefanya mambo yasiyostahili akikuja, wakazia macho hivi, wakazia tu macho hivi. Bwana Yesu atukuzwe. Utaona macho zake na ujue huyo mtu. Mwambie natamani uwe mtakatifu, maana Mungu anapenda utakatifu. Bwana Yesu atukuzwe.
Nataka leo tu mtu apigie John Cena makofi. Wewe June, kuja na mtoto wako hapa nikuombee. Wewe June, nitie huyo June. Mwambie tumefika kwa zamu. Kaa hapa na mtoto wako. Patie ule nani ule Asha mtoto aende naye. Mwambie fast.
Bwana Yesu atukuzwe.
Natamani sana John Cena asivae longi ya macho tena.
Akivaa longi yenye na macho, mke wake ndiye ako na shida. Ukiona hiyo haijapasiwa, ni Lea ndiye ako na shida. Ukiona hiyo ni chafu, ni Lea ameregea. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiona nachelewa kwa ibada, ni Lea ameregea. Ukiona sijanyoa, jua sina pesa. Bwana Yesu atukuzwe.
Natamani sana John Cena.
Ile roho ya kitambo isikurudie. Natamani ile roho ya kitambo isikurudie tena. Bwana Yesu atukuzwe. Natamani tukuambukishe hiyo roho. Nilisema Jumapili aje kama amevaa suti. Junior
Yenda amenunua malipuuza.
Eh?
Junior alibai.
Alitupeleka kwa fundi.
kashona. Bwana Yesu atukuzwe. Lini utapeleka mzee wako kwenda kumshonea suti?
Shamshonea tayari.
Ushamshonea. Ukinidanganya,
Mungu anajua.
Mungu anajua. Nakuja kwako sitakwambia siku. Utashonea mzee wako suti lini? Eh? Eh? Na kilio ni nini kwa ndoa yako? Eh? Nirudishe hii simu. Niinue kule kate zile network nirudishe pale.
Hakuna kitu chenye mtu anaweza nidanganya hapa. Nikiangalia huyu najua tabia yake, nikiangalia huyu najua, nikiangalia huyu najua, nikiangalia huyu najua, nikiangalia huyu najua. Ama nifanye sambo. Eh? Bwana, situambie mzee Ache kwa haki network yako arudishe pande hii, alafu mawasiliano yako irudi kwako.
Ama nimedanganya? Ni ukweli. Hii ndio inafanya unalia.
Bwana Yesu atukuzwe. Mwanangu, hiyo ndio inafanya unaishi kwa machozi na kilio, hauna amani kabisa. Ha? Hiyo ndio inafanya unaishi kwa machozi, hauna amani kabisa. Kwa nini jambo lipi hilo?
Mke wangu angekuwa hapa karibu angenisaidia kuimba.
Mama ungekuwa hapo ungenisaidia kuimba, lakini nitampa David. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna jambo Mungu hawezi kulifanya. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna jambo Mungu hawezi kulifanya. Bwana Yesu atukuzwe. Siri mchungaji anayejua hali ya makundi ya kondoo yake, hata mauti ikija anajua. Bwana Yesu atukuzwe.
Kama kuna mtoto anataka kung'ang'ana na yeye,
kuna mtoto wangu mmoja nataka kung'ang'ana naye mpaka nisikie amefika penye nataka. God bless you. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba Mungu anatamani kila mtu aweze kufanikiwa. Mungu anatamani kila mtu aweze kuwa na furaha na aweze kufanikiwa. Si ni kweli?
Si nilisema hakuna haja tukuja hapa tuimbe
na tuna mauchungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Nimeapa tu sama yule mtoto ambapo ni katika maombi ya kumwombea. Mungu atakubariki, usijali. Sio mizigo imeacha niko hapa. Alafu niachie. Mimi kamili kwa Yesu.